Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Chama cha Mapinduzi kupitia Halmashauri Kuu ya Taifa NEC kimeondoa adhabu ya karipio iliyokuwa imempa aliyewahi kuwa katibu wa chama hicho Abdulrahman Kinana kwa kile kilichoelezwa kuwa ni baada ya Kinana kutoka hadharani na kuomba radhi kwa chama na kwa mwenyekiti wa CCM Taifa Daktari John Pombe Magufuli. Tujikumbushe jinsi Kinana alivyoomba radhi.
Ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu. Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema, mbona ndugu Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi. Lakini hasa hasa nadhani nimuombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema. Na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo, bila shaka ataniwia radhi.
Kufuatia kauli hii, mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Tanzania Daktari Magufuli akawasihi wajumbe wa NEC kuiondoa adhabu aliyokuwa amepewa, na hii ni baada ya Kinana kutumikia adhabu hiyo kwa miezi 4.
Mwenzetu mmoja ambaye ni former katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alijitokeza hadharani kule Arusha, na nafikiri shahidi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, akaomba radhi, akajutia kwa kitendo alichokifanya. Na kikubwa zaidi, ndugu yetu huyu aliomba radhi hadharani. Ni kitendo ambacho ni kigumu sana watu wa kawaida kukifanya. Kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu tu kutubu hadharani. Mimi alinigusa sana, na nina uhakika hata ninyi wajumbe mliguswa sana. Alikuwa amepewa adhabu ya miezi 18 karipio, na hakukataa kutumikia adhabu ile. Mpaka sasa ameshatumikia miezi 4, nafikiri 4 5. Sasa niliona ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa, chama tawala, chama chenye huruma, chama chenye mapenzi mema, chama dume, niwaombe ndugu zangu, kama itawezekana, kwa huruma yenu na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yetu ambaye amekubali kutumikia adhabu yake mpaka sasa hivi miezi 4, tumsamehe.
Baada ya Daktari Magufuli kueleza wajumbe kuhusu msamaha huo, ndipo wajumbe wakanyanyuka juu kwa shangwe na kuanza kuimba wimbo wa Tuna Imani na Kinana.
Tuna imani na Kinana, tuna imani na Kinana, Kinana kweli, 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 Kinana.
Kinana alipewa adhabu ya karipio akitakiwa kutogombea nafasi yoyote ndani ya chama hicho kwa muda wa miezi 18. Kutoka Dodoma, mimi ni Peter Edson, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.